Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Ndani yake kuna mafundisho ya neno la Mungu, unabii, ushuhuda, maombi, maombezi, kufunguliwa
Kila ugonjwa, kila mateso ya kulishwa vyakula vya sumu, umelishwa kwenye ndoto, muunganiko wa mizimu wakiita nafsi yako, na haribu roho ya mikosi, hilo giza linaondoka, giza la kichawi, giza la kiganga, giza la mauti, come out.
na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji. Yote ni ndani ya kipindi cha Vuka Yordani. Karibu tujifunze pamoja ili ujengwe kiroho.
Bwana yetu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina naitwa Rahel Echakan.
Toka wapi?
Natoka Kenya.
Oh. Ndio wewe jana tulifanya maombi hapa.
Ndio baba.
Twende.
Nimekuja katika madhabahu hii kumshukuru Mungu kwa yale maajabu ambayo amenitendea. Kwa ya jana baba, nimepona.
Umepona?
Sioni damu tena. Niliamka leo nikiwa mzima. Kujikuna.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Nimekuwa nikitokwa na damu kwa mwaka mmoja. Ndio damu.
Una bleed.
Na bleed ati natoa baadaye natoa nyama nyama.
Natoa manyanya hivyo.
Nyama nyama.
Onyesha hapo kwenye video.
Baadaye nikaenda hospitali kupimwa, nilikuwa na shida na huku ikiniuma, inaniuma uchungu. Madaktari wakaniambia ovari yangu ya right kuna kitu imemea. Wakanipatia dawa, nikanywa, haisikii, nikarudi mara nyingine tena, haisikii. Mpaka daktari akaniambia by January wewe utakuwa umekufa. Na katika sehemu yangu ya siri kuna vitu vinanitoka. Vimenitoka baba, ambaye inanishangaza mpaka inaingia ndani kwa utumbo huku. Natoa harufu. Hata nikienda na mwanaume, mwanaume anachupuka, inabidi aende ajitibu. Mimi ni mjane. Mume wangu alikufa na akaniachia watoto watatu.
Unatokea wapi?
Natokea Kenya.
Maeneo gani?
Natokea Turkana.
Turkana.
Ndio.
Kuja. Unataka hali hiyo iishe.
Nataka hali hiyo iishe, maana mimi ndio tegemeo ya kila jambo katika familia yangu.
Naomba usilie tafadhali.
Nimeumia sana baba. Nimetaka uponyaji. Nimetaka uponyaji baba mbele za Mwenyezi Mungu. Sasa
Mlango wa mauti. Come out! Mlango wa mauti. Hii ni roho inayemfuata. Mume wake amekufa, kwa hiyo hiyo roho inayemfuata kwa namna hiyo. Ndio maana akipata bwana mwingine akashirikiana naye mapenzi, anasema yule mwanaume anapata shida mpaka akatibiwe. Mauti. Go! Mighty name of Jesus Christ. Adui akipata nafasi ni mbaya. Sio kwamba watu waende hospitali. Sio unaona amesema ameenda mahospitali. Adui ni muuaji. Kutoka sasa, toka sasa, nakausha kila mauti. Nakausha na mighty name of Jesus Christ. Kaibu irudi kuzimu. Jesus Christ. Amen. Amen. Na kila mtu mwenye shida ya sehemu zake za siri, nilivyomfungua huyu mwanamke, na we hali yako imefunguliwa.
acha baba.
Mama, umekuja na nani?
Nimekuja peke yangu.
Ukaulizia tu kaja.
Nikakuja mpaka Arusha.
Kapanda magari kuja huko.
Nikapanda, nikaambiwa huku ni mbali. Hata mwenye alikuwa ananipatia mashauri akaniambia, penye unaenda ni mbali sana.
Kwa hiyo lakini ukaja.
Nikaja nikaambia wacha tu niende, Mungu atanitangulia. Sije kuwa hata na nauli, lakini nimefika na nauli ya kufika hapa. Na kulala nimelipa lodge jana na leo.
Kuvuja na damu kuanzia sasa ninavyoongea na wewe inakauka.
Amen. Mpaka wakati afya yangu imesema.
Kesho atakapokuja hapa nitakuwa mtu wa kwanza kukuuliza ili watu wajue nilichokisema.
Amen baba.
Nitakusaidia kula kitu unachotaka na kulala lodge.
Asante, asante baba, asante baba,
Sawa. Nafikiri inaweza kutosha na nauli ya kwenda kwenu.
kubariki baba.
Ushuhuda unaendelea.
Mungu ametenda.
Kwa kweli Mungu ametenda. Mimi sikuwa natarajia kama nitapona.
Oh.
Inatoka inatoka, alafu ikifika mahali unatoa nyama nyama. Mpaka watoto wananiambia mama, ni nini mbaya? Wewe unaochingi Sumbe, si uamini, uamini alafu upone. Naambia hawa amen, mimi nitapona. So juzi wakati nilikuja pande huu, nilikuwa nimehakikisha na nilikuwa na haja ya moyo sana na kiu. Nikasema lazima nitafika Shinyanga. Sijui sehemu pale, lakini kwa uwepo wa Mwenyezi Mungu nitahakikisha nimefika pale nipate uponyaji.
Ndio kaja sasa.
Ndio nikaja baba. Kwa sababu mwaka wa 2023 nilikuwa nasumbuliwa na jini mahaba. Nilikuwa mume wangu anakuja kila mara usiku nini, nikasumbuliwa, lakini kuna wakati
Na wakati alishakufa.
ulikuwa unafunza kuhusu hiyo jini mahaba. Baba, nilifuatilia na hiyo kitu iliniisha mpaka sasa hivi niko mzima.
Barikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Agneta Deogratias, natokea Mwanza, kituo cha Nyansaka. Napenda kumrudishia Mungu sifa na utukufu kwa jinsi alivyonitetea.
Ndio.
Nilikuwa na hasira, nilikuwa ni mtu asiyesamehe. Haleluya. Lakini wakati mtumishi wa Mungu yuko Nyansaka pale, akafundisha somo la kusamehe na kuachilia. Kuna watu waliokuwa wameniuzia nyumba mwaka 2020, watu wao tulinunua kawa ni kama wamenitapeli, maana alikuwa ameshamuuzia mtu mwingine. Basi nikawa nawashikilia sana moyoni bila kuwasamehe. Lakini siku hiyo walivyofundisha neno la kusamehe na kuachilia, nikawasamehe kutoka moyoni. Na mtumishi wa Mungu akanitamkia neno akasema, Mungu ahusike na haki yako.
Amen.
Nikaondoka nikarudi Mwanza pale. Namshukuru Mungu, baada ya wiki moja mwenyekiti alinifuata wa mtaa ambaye alikuwa amehusika kwa ajili ya kuuza hiyo nyumba. Akaanza kunipa ushirikiano mkubwa. Hazikupita miezi miwili nyumba ikarudi mikononi mwangu, namrudishia sifa na utukufu.
Nyumba ikarudi mikononi mwako.
Ndiyo. Ushuhuda wa pili, ninamshukuru Mungu.
Ndio.
Wakati nakuja hapa nilikuwa natokwa na maji sehemu za siri ambao umenichukua muda mrefu sana. Nilikuwa nikienda hospitali nachoma sindano mara kwa mara, lakini jana wakati amemwombea mtumishi wa Mungu huyu aliyetoka Kenya, akasema kila mwenye tatizo kama hili la kufanana na huyu atapona. Yale maji kuanzia jana yamekoma, namshukuru Mungu.
Oh. Kwa hiyo kutoka hapo wewe ni mzima mami.
Mimi ni mzima.
Mungu akubariki sana.
Nina ushuhuda mmoja wa mwisho baba.
Karibu.
Napenda pia kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Nakumbuka mimba ya kwanza ilitoka mwaka jana.
Ndio.
Na nilivyobeba hii mimba ya pili, baada ya kubeba hiyo mimba nikaanza na yenyewe ikawa inatishia kutoka. Nikaendelea kumwomba Mungu, lakini pia nikaenda hospitali. Nilivyoenda hospitali wakanipa zile dawa. Wakaniambia hizo dawa utakuwa unameza kila siku unaposikia maumivu. Na yale maumivu nilikuwa naendelea nayo, lakini mara kwa mara naota roho ya mauti. Nikiwa mara wanataka kuchukua kizazi ili watoe wanitoe kafara. Ninamshukuru Mungu toka nilivyokanyaga katika viwanja hivi sijameza dawa, na ile hali ya kutishia kutoka sijaiona. Ninamrudishia sifa na utukufu Mungu.
Pe Yesu makofi. Mungu akubariki sana mama. Na kubariki na uzao wako, na ulinzi wa Mungu kawe juu yako, na baraka zenu katika mji wenu. Kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Mpe Yesu makofi. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina ninaitwa Felix Benos. Nimekuja kumshukuru Mungu kwa yale matendo makuu aliyonitendea. Nimekuwa nikiteswa na allergy kwa muda mrefu sana. Nilikuwa nikipita sehemu yote yenye vumbi, lazima nisikie hali ya kuugua, mateso makali, kipanda uso. Lakini ikafika mahala hadi mafua yanakuwa yananitesa sana. Kwa kweli namuinua Mungu. Siku moja namsikiza baba mtandaoni akasema kuna mtu mmoja anateseka sana. Basi kama nasikia mahali unapouma kamata hapo. Basi nilikamata sehemu zangu za uso. Baada ya hapo nilisikia hali ya kutokwa vitu vizito sana puani, Vyenye harufu kali sana. Kwa kweli ninamuinua Mungu mahali hapa madhabahuni ya kweli. Baada ya hapo nilipona kabisa, na ninavyosema hivi mavumbi leo ni rafiki zangu.
Pe Yesu makofi kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Ninamuinua tena Mungu kwa kuniponya na kansa. Shuhuda yangu ya pili.
Kansa.
Kansa.
Twende.
Siku moja nilinunua maji ya kunywa, nikawa nimehifadhi mahala, nikatumia afu ikabaki kidogo nikafunga.
Sawa.
Muda mwingine tena nikahisi nataka kunywa maji, muda kama wa saa 12.
Sawa.
Nilivyogusa yale maji nikanywa. Baadaye nilisikia kama nimemeza mbegu mbili. Nikajiuliza, mbona haya maji nimenunua dukani? Hizi mbegu zimetoka wapi? Basi nikasema, nikapotezea. Nilivyolala sauti ikanijia ndotoni ikasema hiyo ni kansa. Nilivyoamka akasema kansa, alafu hofu ikanikamata. Sema tena naumwa kansa. Baada ya hapo nianza kusikia maumivu makali sana, kama veni ilikuwa na kala moto kwenye koo. Basi nilienda hospitali pale Aga Khan, nikakutana na specialist wa koo, wakaniangalia wakasema koo moja limeambukizwa na bakteria. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya pale walinipa dawa nikatumia, lakini haikusaidia. Basi niliendelea kumfuatilia baba mtandaoni nikimwambia Mungu umesema madhabahu hii ni madhabahu ya kweli. Basi mimi mwenyewe niliendelea kumfuatilia baba. Akasema siku moja nafuatilia ibada, akasema kuna mtu mmoja namuona anapitia mateso ya koo. Basi aliomba. Baada ya kuomba nilisikia hali ya maji yananijaa, yalitoka kwenye kifua yakaja mpaka kwenye mdomo. Basi nikayatema yale maji, yalikuwa machungu machungu yenye ukakasi ndani yake. Basi nilimshukuru Mungu, maana baada ya pale Mungu aliniponya na kansa.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh.
Ninamuinua Mungu kwa kumponya mtoto wangu na kumtenga na mauti. Kweli madhabahu hii ni madhabahu ya kweli. Siku moja nimeenda Arusha, kwa kuna semina ya kutengwa na laana ya vizazi. Nadhani semina hiyo ilifanyika tarehe 15 Arusha, ilianza tarehe 15. Baada ya semina kuisha siku ya Jumapili, baba akawa amesema siku ya Jumapili kwamba kuna mahala tunataka kujenga kanisa jipya. Sasa ningeomba vijana wajitokeze kuondoa hii miti, kuondoa mahindi na nini, tuweke sehemu vizuri. Basi mimi nilianza kuletoa na shauku na shetani akiniambia, sasa utaendaje kufanya kazi wakati mfukoni mwako hauna kila kitu, ukiangalia una familia. Nikawa najiuliza mara mbili, nikamwambia hapana, Mungu huyu nayemtumikia ni Mungu wa kweli. Basi nilitii sauti hiyo, nikasema baba akatangaza siku ya Jumapili akasema basi mkangoe na miti na nini, na mimi nikabidi nitoke hapo niende siku hiyo ya kuondoa miti. Tulifanya kazi zote. Wakati nafika pale nilikuta wanaomba, nikamute simu zangu nikazitoa sauti. Baada ya maombi tukaendelea na kazi. Wakati niko kwenye kisiki cha mwisho, kumbe mke wangu ameshanitafuta muda mrefu, anasema kwamba ametuma message nyingi, anasema mtoto wetu amekufa, mtoto wetu amekufa. Sasa kuna kamba tulikuwa tunaanika nguo, sasa kamba ile imening'inia. Nina mtoto wa miaka kama 3.5 na kichanga kingine kidogo sasa hivi kina mwaka mmoja.
Sawa.
Basi yule mtoto alitoka ndani, maana mle kuna nyumba nyingine ya wapangaji wenzetu kama vyumba viwili hivi, na wenyewe wako pale. Mtoto wangu akitoka mle ndani mara nyingi anakuwa anachezea, mara geti muda wote limefungwa. Kwa wazazi, mama yake alielewa kwamba bado mtoto yuko kwa majirani. Kumbe amefika pale amechukua ile kamba akaizungusha shingoni. Wakati anataka kushuka ile kamba ikamkaba, akakaa ameninginia. Mama yuko ndani, mfanyakazi wetu yuko ndani, hawana wanalojua anachoendelea nje. Basi baada ya pale mama alivyokuwa ananielezea kwamba siku zote mtoto anamuogesha ndani na maji anatoa ndani, lakini siku hiyo amemchukua mtoto, amembeba mtoto yule mdogo wake akajisaidia, na maji ndani yamo, mabomba yamo ya kutosha. Basi mama akasema, ngoja nikimbie tu maji nje. Alivyofungua mlango kuangalia mtoto ameninginia, ameshanyosha mikono, ameshajikojolea na kujinyea mahali pale pale. Basi yule mtoto walimchukua pale akamkimbiza, kwa sababu mama alikuwa hajajiandaa, akamlaza pale, akakimbia kwenda kuchukua nguo ajifunge, yuko anapiga kelele amkimbize hospitali. Yule binti akawa anamuita B, maana mtoto wangu anaitwa Britney, akawa anamuita B, B. Baadaye yule mtoto akapiga chafya akamwambia mama, huyu mtoto atakuwa ni mzima. Walimchukua jitambui lolote wakamfikisha hospitali. Walipomfikisha hospitali wakaanza kutafuta mishipa. Mishipa ilikuwa tabu sana, lakini Mungu alitetea, mishipa ikapatikana.
Wakajua anavyojua, wakamuongezea oksijeni. Kwa kweli namuinua Mungu. Baada ya pale, mimi niko kwenye kisiki cha mwisho, natoa simu nakutana na simu ya mwanamke.
Mungu.
Hapo sijasoma message. Anaanza kunipa hizi story. Nilimshukuru Mungu sana. Nikaamini ya kwamba madhabahu haya ni madhabahu ya Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mpe Yesu makofi kabisa. Mungu akutunze na familia yako na uzao wako. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu, nilikuja mahali hapa nilikuwa naumwa pumu. Nilizaliwa na wazazi wangu nikiwa mzima, na miaka miwili nimepata pumu.
Ndio. Oh.
Na mtoto wangu huyu amepata pumu. Lakini toka nimekuja hapa siku ya kwanza ya mkutano nimepona, namshukuru Mungu.
Wewe ndio yule ulikuwa kanisani pia?
Ndiyo.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Wewe roho ya pumu.
Paka tumuue.
Huyu ana roho ya pumu. Shinda hukumu.
Na mtoto wake tumempa pumu.
Kwa nini?
Ateseke na maisha yake.
Umetoka wapi?
Panje familia.
Kwenye familia.
Hey.
Ah, sasa ondoka. Yesu.
Nataka nimuue na watoto wake wote.
Mauti ondoka.
Hakuna kuolewa. Hakuna kuolewa, atazalishwa tu.
Mauti ondoka. Nenda kuzimu na mtoto wake usimkamate tena na pumu kwa jina la Yesu. Mwisho.
Nimeshikwa na pumu nilipojifungua mtoto wangu wa mwisho ambaye ni huyo hapo.
Ambaye kwenye picha
Baada ya kujifungua ndani ya wiki mbili nikaugua.
hapa. Kaenda hospitalini ukaambiwa na pumu.
Ndiyo.
Aha.
Na huyu mtoto wangu anateseka sana.
Na ana miaka mingapi?
Ana miaka 2 na miezi 3.
Sasa hivi.
Ndiyo.
Wewe una pumu, mtoto ana pumu.
Ndiyo mtumishi, niliposikia unakuja Shinyanga nilikuwa naumwa sana kifua, nashindwa kupumua. Nikamwachisha huyu mtoto, nikawa natembea na kumbatia mabango yako.
Uko unatokea wapi?
Huwaga nafanya biashara mimi, niko Shinyanga.
Uko Shinyanga hapa. Mungu amekufungua na pumu na mtoto wako ataenda nyumbani hana pumu kuanzia sasa.
Amen. Amen.
Kitu gani ulikuwa ufanyi? Kitu gani ulikuwa ufanyi?
Nilikuwa nikikaa hivi napumua, kifua kinajaa, afu hata ukiwa mbali unasikia kinapiga kelele, na kwenye ukoo hakuna huo ugonjwa.
Kinajaa. Kinapiga kelele. Kwenye ukoo hakuna huo ugonjwa.
Ndio.
Sasa hivi hebu pumua, pumua, fanya kile ambacho ulikuwa ufanye. Fanya tu ni ukatuzie bisi uchumi bwana. Wa mama wajasiriamali hao. Nasikia?
Nasikia vizuri.
Nasikia vizuri.
Ndio.
Pumu imeishaisha. Sawa? Ukitoka hapa ukienda nyumbani, nimekwambia mtoto unakuta anafanya nini?
Ameshapona.
Amekuwa mzima.
Amina.
Uje na kwenye mkutano na huyo mtoto ili maneno haya yathibitike.
Amina mtumishi. Amina.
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 Ushuhuda unaendelea.
Tangu sasa hakuna shida tena.
Toka juzi naendelea vizuri, na leo umeniombea, na mtoto wangu huyu hapo uliniambia nikamchukue, nimemleta.
Umemleta, anajisikiaje?
Ndio mtumishi. Anaendelea vizuri na ndio.
Anaendelea vizuri. Pumu bye bye.
Amina.
Mpe Yesu makofi kabisa. Ah. Hey, hey. Naitwa nani alo? Evans. Jambo. Mungu akubariki. Amen. Amen. Mungu awabariki sana.
Kwa majina naitwa Anastasia Alami. Ushuhuda wangu nilikuwa namshukuru Mungu, nilikuwa nasumbuliwa na mguu wa kushoto, kwa sasa nimepona.
Ulikuwa unasumbuliwa na mguu wa kushoto. Unauma kwa muda gani?
Toka 2023.
Oh. Lakini baada ya maombezi Mungu amekuponya.
Ndio.
Mungu akubariki sana. Mpe Yesu makofi. Na huyo ni nani? Na huyo ni nani pembeni yako?
Ha? Mama.
Ni mama. Haya, mama, tuambie mtoto wako anasema
Mimi kwa jina naitwa Agnes Tongori, natokea Geita, mji mdogo wa Katoro.
ndio.
Huyu mtoto alipoingia form 3 akaanza shida ya mguu unauma.
Ndio.
Alipofika tu shule hiyo form 3, mwezi mmoja ulivyoisha, wakapiga simu kutoka shule, mtoto ana shida ya mguu kama umechomwa mwiba. Na ile shule wanayosoma shule ya masista ambao hawaendi hata shambani.
Basi wakaenda wakakata pale juu, lakini ndani panaonekana tu kama alama ya kitu kimechoma, ila hamnapo kitu ndani. Wakarudia kumtibia mpaka mara 3 hivi. Yaani mwezi mzima ukiisha au mwezi na wiki 2 anarudia kuugua. Maumivu yanaanzia kwenye huo mguu mmoja yanasogea mpaka kwenye kiuno, miguu yote sasa miwili. Na kutembea sasa inakuwa ni kwa shida, anachechemea tu.
Na kusoma sasa inakuwa changamoto.
Na kusoma sasa
maana anaumwa. Haya.
Basi shule sasa wanapiga tu simu, mzazi njoo ufuate mtoto ukamtibie, tumeshamtibia tunashindwa. Unamleta nyumbani, unapeleka hospitali, akipewa dawa anaendelea vizuri. Ukimrudisha mwezi unaisha au mwezi na wiki 2 anaumwa tena. Mwaka mzima ule mpaka maendeleo yake shule yakadorora sasa. Shule wakasema hawezi endelea na form 4 maana maksi zake sasa 20, 30, 40, atafanya vibaya. Arudie darasa au uhamisha peleka shule nyingine. Tukaja kwenye maombi pale uwanja wa Furahisha
hapo Mwanza.
Hapo Mwanza.
Sawa.
Baada ya pale akapokea uponyaji.
Akapona.
Mwaka mzima alikuwa havai viatu. Pale alivyorudi shule ile form 4. Baada ya kutoka kwenye maombi wakakubali kumpokea tena shule.
Mpe Yesu makofi kabisa. Kwa hiyo binti yetu ni mzima na anaendelea vizuri.
Akaendelea vizuri mpaka mtihani amefanya.
Ndio.
Yani kilichonifanya nije kushuhudia hapa.
Sawa.
Amepata ufaulu wa juu.
Amepata ufaulu wa juu.
Ndio.
Oh. Mpe Yesu makofi kabisa.
Nina ushuhuda wa kwangu mimi sasa.
Wa kwako wewe binafsi. Twende.
Mimi namshuhudia Mungu kwa matendo yake makuu. Nilipata shida ya kiafya. Ilianza kama homa, baadaye hewa haiingii kifuani sasa. Wakafikiria nimepata kifua kikuu kulingana na kazi ninayofanya mimi ni muuguzi. Nikapewa zile dawa za kifua kikuu, lakini kifua hakikufunguka. Baada ya pale nikaambiwa kuna uvimbe kwenye mapafu. Kwa hiyo wanafikiri nimepata kansa. Nikaende nikatwe nyama kwa ajili ya kufanyia uchunguzi.
Ndio.
Lakini kabla ya hapo nilikuwa nimetibiwa mwaka mzima zile dawa za kifua. Sikupata mafanikio. Nikapata shida ya damu, ikianza kutoka damu ya hedhi ni mwezi mzima. Mpaka napata kiu, napata kizunguzungu. Nikafanyia operesheni wakaondoa mfuko wa uzazi. Kutoka pale tena nikaambiwa nimepata thyroid. Nikafanyiwa hiyo operesheni ya thyroidectomy kwenye shingo. Mkono ukapata shida, mkono wa kulia. Nafikiri unataka kung'ooka na yani mkono wote unataka kung'ooka na kupanda juu.
Maana unauma ni mateso.
Yani mpaka niushikilie kama unataka kudondoka vile.
Twende. Oh.
Hapa nafuu kidogo nikapata shida ya mguu huu wa kulia pia. Maumivu kutokea chini kama umeungua na unakuwa mweusi na unavimba kabisa, umejaa mpaka kwenye nyonga.
Haya.
Lakini kabla sijachukuliwa kile kipimo cha nyama ya kwenye mapafu,
Ndio.
mama yangu yuko nje ya nchi. Akapiga simu kuhitaji kujua sasa kinachoendelea. Nikamueleza, akaniambia subiri kabla haujaenda kwenye hicho kipimo, maana kama wanafikiria umepata kansa wanaweza wakakata nyama, damu ikavuja mpaka ikapelekea sasa kukuua. Kwa hiyo subiri, mtumishi wa Mungu anakuja hapo Mwanza. Hapo
Mama yako ndio anakuambia akiwa nje. Wakaona tangazo kwamba tuna mkutano Mwanza.
Mama aliniambia walikuona wakiwa umeenda Marekani, yuko huko walikuona huko.
Okay, sawa, twende.
Kwa hiyo ndo akaniambia utakuja huku nisubirie kwanza.
Ndio.
Basi nilivyokuja sasa kwenye huo mkutano, hewa ilikuwa ipiti. Lakini cha kushangaza, nimepata huduma siku ya kwanza, siku ya pili yule mtoto aliyetembea wa miaka 4 alikuwa hajatembea. Yule mtoto alivyotembea nilifurahi sana ndani ya moyo wangu. Na Nikasifu kwa nguvu zangu zote kwa kile kitendo nilichoona yule mtoto.
Yule ambayo aliletwa hawezi kutembea kana miaka si mingapi?
Miaka 4 hajawahi kutembea.
Hajawahi kutembea.
Ndio.
Alafu nikasema katatembea baada ya muda.
Ndio.
Na kweli baada ya muda watu wakashangilia, wanaona mtoto anatembea.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Shida yangu nilikuwa na huyu mtoto, ina maana nilimzaa alifikisha miezi 6 akawa ni mtu wa kufeli mwili wote.
Ambaye alikuwa hawezi kufanya,
hawezi kutembea wala kuongea wala kunyanyuka. Kwa hiyo yani ukimwacha ndo utamkuta hapo hapo.
Oh.
Mwaka jana ulivyofika hapa ukasema yule mtu ambaye hawezi kutembea aanze kutembea kile ambacho alikuwa hawezi kufanya hapo awali.
ndio Sawa.
Kwa hiyo tangu pale mwanangu sasa hivi anaweza kushikilia viti, anatembelea hivyo hivyo, lakini namshukuru Mungu maana sikuhisi kama mwanangu angeweza hata kunyanyuka.
Oh. Hebu acha asimame akushike wewe hapa. Ambapo alikuwa haiwezekani kweli.
Alikuwa hawezi miaka 6 yote.
Kwa alikuwa kama anarendemka mwili wote.
Yaani mwili wote ulikuwa tu ni kulegea tu.
Hebu tembea naye kidogo.
Ile nikianza tu kuomba ndo anafeli kabisa na yani anakuwa ni wapo hapo.
Mpe Yesu makofi kabisa. Kwa kuwa Mungu alianzisha, leo atakamilisha.
Amina.
Mpe Yesu makofi. Leo atakamilisha, mtamuona kwa macho yenu anatembea, anatembea kabisa.
Wow! Tazama huyo mtoto wewe. Wow! Say amen. My God. Nahubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Mwenye ufalme ameanza kushuka.
Ushuhuda unaendelea.
Kwa hiyo wewe ukafurahi, ulikuwepo hapo?
Nilikuwepo kwenye huo mkutano. Nikafurahi sana.
Ndio.
Mpaka tunatoka pale tunaenda nyumbani bado naendelea kufurahia lile jambo. Lakini tulipofika nyumbani sasa, ndugu yangu aliyekuwa ananipeleka pale uwanjani akaniambia usifikiri ni mtoto peke yake, na wewe umepokea uponyaji.
ndio Afadhali akwambia. Aya.
Yaani nilikuwa nakohoa ni masaa yote. Mwili hauna nguvu. Lakini muda ule wananiambia na wewe umepokea uponyaji. Nilivyovuta hewa ndefu hakuna kikohozi na hewa inapita.
Na hewa inapita.
Inapita kabisa. Wakati niliambiwa nina uvimbe ndio unazuia hewa kupita.
Ndio.
Na kipimo kilionyesha mapafu, pafu la kulia upande wa chini ni dead tissue. Nyama ile pafu limeshakufa, imekufa kabisa.
Haifanyi kazi.
Haifanyi kazi. Lakini Mungu akapitisha hewa tena. Kikohozi kikaisha.
Kikaisha.
Nilikuwa nikila najisikia kama nataka kufa vile. Yaani kichwa kinanigonga, mwili unatetemeka, mapigo ya moyo yanaenda kasi hadi mwili wote unatetemeka.
Lakini kutoka siku hiyo Yesu akakuponya.
Yaani Yesu aliniponya.
Ni mzima mpaka leo.
Ni mzima mpaka leo. Na
nisaidie kumpa Yesu makofi. Jamani, haya ni matendo makuu au sio matendo makuu?
Lakini kabla ya pale, mtumishi wa Mungu, nilitibiwa mpaka na waganga wa kienyeji, mpaka nikachanjwa kitu ambacho nilikuwa sijawahi.
ndio,
Nikanywa dawa mpaka nikaambiwa oga maji ya bahari ni mapepo hayo, lakini haya kusikia, ila kwa Mungu nikashangaa, sijui imekuwaje tu. Nimepona. Nataka kuambia ndugu zangu mlioko hapa, hujaenda kwa mganga wa kienyeji, kama haujaenda usijaribu. Nilichokiona huko mimi mwenyewe ndo nakijua, kwa sababu mpaka kuchanjwa mwili wote ambao nilikuwa sijawahi. Ninaomba usijaribu kwenda, ni mateso tu, Mungu anaweza yote.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Mimi nilikuwa mgonjwa panga miaka 6, miguu yangu haitembei.
Yaramaze imyaka 6 atatembera na gato.
Lakini jana, wakati mwansinyeri wetu aliingia hapa, Mungu akampa nguvu, akanipa nguvu, nikaenda pole pole, na hata hivi Mungu anibarikie na mubarikia.
ariko ku munsi w'ejo, igihe azaga naciye ntangura gutambuka. Ubu rero Imana yarakoze, Imana yaramezagiye.
Ndio ile ndugu zangu, muwe na kitumaini kwa Mungu na kwa ushirika.
Wowe bene data, mugira ibyiziro ko Imana iriko irakora.
Asante sana yote ile baba.
Oh, Imana ibahezagire cyane.
Oh, Yesu makofi kabisa.
Reka tukome amashyi menshi ku bwa Yesu.
Kwa hiyo baba, ulikuwa unatembea kwa shida kwa ajili ya miguu.
Kwa shida na fimbo hii, kwa shida hata kumisa nilikuwa nalamukia kumisa kila asubuhi, kila asubuhi, kila asubuhi, lakini sikuwa naenda tena.
Hakuwa anatembea.
Hakuwa anatembea tena.
Oh. Lakini jana Yesu akamgusa akatembea.
Jana Yesu akamgusa akaanza tembea.
Amen.
Akaanza tembea.
Amen.
Mpe Yesu makofi.
Amashyi menshi ku bwa Yesu.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Kuna watu wanaachilia magongo yao. Kama umeshikilia gongo, inua gongo juu. Yes. Angalia yule baba, angalia wale wengine magongo. My God. Kanarabashaya. Achilia gongo lako. Ulemavu wote unaondoka. Ulemavu wote unaondoka. Mauti yote inaondoka. Tembea. Tembea, Yesu anakuinua. Sio Sumbe, Yesu anakuinua hapo.
Ushuhuda unaendelea.
Wewe ndio mtoto wake?
Ndiyo.
Unaitwa nani?
Mimi nimeitwa Murimanya Fundi Jean.
Sawa.
Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Amen.
Alafu ilikuwa muda mrefu sana.
Ndio.
Baba ameteswa sana na mama.
Oh.
Yaani hatujui ilikuwa ni vita gani. Lakini tuliomba Mungu muda wote, jioni, usiku.
Ndio.
Lakini ilifika muda ambao tulikuwa tunafuata kwenye mtandao.
Ngo iba barasenze igihe kirekire kubw'abavyeyi biwe.
Na alafu tulipokuwa tunafuata kwenye mtandao,
Ndio. Ndio.
Tugerageje gukurikirana,
tukaamua, tukasema tutafanya hatua, mimi na wazee twende Arusha.
turavuga ngo tuzogenda Arusha.
Kwa hiyo ulitaka uje Arusha.
Bashatse kugenda Arusha.
Nitaka nije Arusha. Lakini sasa tulisikia habari kama mzee atakuwa hapa,
Ariko tumaze kumva ko inkuru ko
Kama nakuja Burundi.
hiyo anakuja hapa Burundi.
tuje mu Burundi.
Sawa.
Yes.
Tukasema tutafanya hatua yoyote mzee tukuje naye.
Turavuga ngo tuzotera intambwe zose ibishoboka byose mutama tumuzane.
Na ndio maana mkaja naye.
Kandi nico gituma baciye bazana.
Ndio. Na alafu nilipokuwa naye nilikuwa nampeleka kwenye mgongo, manake nikimshikilia mpaka kwa mateso.
Ngo yara yaje amuteruye ku mugongo.
Amen. Amen.
Lakini Mungu tulipofika hapa, Mungu akajidhihirisha.
Ariko tumaze gushika ngaho Imana iriyerekana.
Na gisi tulipofika haiko ndio gisi tulirudi.
Kandi uko twashitse siko twasubiye inyuma.
Mungu aligusa na tunaamini.
Imana yakoze kandi umutamu arakomeye.
Amen.
Tulikuwa na tunapanga kwenye loji, na ile loji kumpandisha kwenye escalier kwa hoteli kwetuko ilikuwa ni tatizo.
Twari
Oh.
Lakini nashukuru Mungu jana limepanda escalier na asubuhi anashuka.
Yes. Amen.
Pe Yesu makofi kabisa.
Amen. Reka dukome amashyi ku bwa Yesu.
Kwa hiyo wewe hautoki hapa karibu.
Mimi natoka Kongo.
Wewe unatoka Kongo.
Bava muri Kongo.
Amen. God bless you.
Imana iguhezagire.
Mungu akubariki sana. Siku zote utunze uzima wako na Mungu anipe neema ya maisha marefu.
Amen.
Amen.
Yesu.
Amen.
Amen. Mungu awabariki sana.
Amen.
Nendeni na uzima huo. Asante sana.
Genda ubwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa kwa jina Abanga Baruani George.
Nitwa Banga Baruani George.
Nina ushuhuda wa kwanza ni ya kwangu,
Ya mbere ni gwanje.
ni kwa ajili ya mimi na mtoto ambaye mnaona hapa.
Ni kubwanje n'uwo mwana mubona ngaho.
Mimi nilioa mwanamke wangu
Jewe nakoye umugore wanje.
tukafanya miaka 4 bila kuzaa. Mimi nikajiunga na madhabahu ya Vuka Yordani kwenye Facebook. Nikajiunga na madhabahu nikifuata mafundisho ya baba mtumishi Elibariki Sumbe. Kila siku mke wangu alikuwa na manunguniko akilia
Misi yose umugore wanje yamana imyidogo arira
kuwa hajazaa na mimi.
kuko atarabyarana nanje.
Ilipofika mwaka 2022,
Hageze ku mwaka w'2022 hari mwijoro,
ilikuwa ni usiku, nikapata message kwenye simu yangu kwenye Facebook.
mbona message yinjiye kuri Facebook yanje
Palikuwa ibada kwenye Vuka Yordani.
ngo hariho inyigisho ziri kuri Vuka Yorodani.
Baba mtumishi Elibariki Sumbe alikuwa anahubiri.
Ico gihe umukozi w'Imana Elibariki Sumbe ariko arigisha,
Nikamwambia mke wangu tufuate mahubiri kwenye simu.
ndabwira umugore wanje reka dukurikirane izo nyigisho.
Mahubiri yakamwelekea mke wangu.
Ubuvugabutumwa bavuga ku bw'umugore wanje.
Baba akazungumza kuwa kuna wanawake ambao wana matatizo ya kuzaa, kutopata watoto.
Uwo munsi aravuga ko hari abagore bafise ingorane yo kutavyara.
Waweke mikono kwenye tumbo yao.
Ni ukuvuga ngo bashyire amaboko yabo ku nda zabo.
Nikamwambia mke wangu, tia mkono wako kwenye tumbo lako.
Ndabwira umugore wanje ngo shira ukuboko kwawe ku nda.
Akaweka mkono wake.
Arashyira ku kuboko.
Baba akafanya maombi.
Ngo ati papa carakora isengesho.
Alipofanya maombi akamaliza akasema amen.
Amaze gusenga, ahejeje kuvuga amina,
Na akasema sote tumseme amen.
aravuga ngo twese tuvuge amina.
Mimi na mke wangu chumbani tukasema amen.
Jewe n'umugore wanje turavuga amina turi mu cyumba.
Ndugu zangu nawaambia, huo mwezi mke wangu akapokea ujauzito.
Bene data, uko kwezi nyene umugore wanje yaciye yibungenga.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Reka dukome amashyi menshi ku bwa Yesu.
Mke wangu, mtoto akizaliwa kama ni mwanaume basi nitampa jina la Elibariki.
Ngo ninasanga ari umwana w'umuhungu nzomwita Elibariki.
Basi mtoto akazaliwa ni mwanaume nikampa jina la Elibariki, ndio huyu hapa.
Umwana avuka uyu yitwa Elibariki.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Reka dukome amashyi menshi ku bwa Yesu.
Kwa hiyo Mungu amekupa mtoto wa kiume.
By'ukuri Imana yaguhaye umwana w'umuhungu, kandi uwo mwana yitwa Elibariki.
Ndiyo, mtoto wa kiume na huyu anaitwa Elibariki.
Mke wako yuko wapi?
Yuko kule anakaa kule.
Umugore wawe ari he? Ngo umugore wiwe ari he?
Sasa wanaacha mama aliyebeba ujauzito.
We kuki wosiga inyuma umugore?
Flora njoo.
Flora hari nase.
Huyu ni nani? Huyu ni nani mbele?
Uyu ninde ahagaze ngaho?
Huyu ni mume wangu.
Ndio.
Uyo niwe mugabo wanje, kandi uwo mwana niwe mwana wawe.
Na huyo ni mtoto wako. Kwa hiyo alichoshuhudia mume wako ndivyo ilivyo.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
By'ukuri kima ni by'ukuri, misi yose nararira, nararira, nararira cyane.
Alikuwa ni kila siku nalia, kila siku nalia, nalia. Nalia sana, lakini siku nilibeba ujauzito nilipiga magoti nikamshukuru Mungu, na siku naza nikapiga magoti nikamshukuru Mungu.
Igihe ndonka imanyi narashimye kandi igihe
Na Mungu
Kwa hiyo leo mna mtoto mzuri anaitwa Elibariki.
anaitwa Elibariki, ndio ndo jina lake.
Yesu.
Mpe Yesu makofi. Mungu awabariki sana.
Amashyi menshi kuri Yesu.
Mungu awabariki sana.
Mungu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Sabina Bida Sabina.
Ndio.
Ndio jina langu, niko mtoka Kasongo. Tulifika na bwanangu hapa alikufaka, nikabaki mimi peke na watoto 10 na bajukuu 14.
Ndio.
Ikatokea habari mama iko Tanzania, mama anafariki. Nyakati mama anakufa Tanzania.
Igira nyina apfa muri Tanzania.
Nikaenda wakaniambia usisogee karibu ya maiti ya mama.
Ndavuga ati niwegere niwe wishe mama.
Wanjo onjo na wa mama. Nikasema mimi mbona sio hivi banalokaka nitaua mama hai na siku hata nafasi mwani nilimpa nini kwa kuua mama hivi.
Ndavuga ati jewe ndio
Nikasikia roho inabaki na luma sana.
numva umutima wanje ugumubabara.
Tena niko hivi nikasikia mdogo wangu iko Canada, mtoto wake wa miaka 30 gaso wote alikufa. Mnajua mali wa mtoto ni dada. Nikasikia tena roho inaluma, roho inaluma kabisa. Nikasema Mungu unanitia wapi? Sasa mbona mimi naambilia mlozi na mimi silokake. Na wa mtoto wa mdogo yangu na wa mama yangu nafaidika nini? Niko na watoto 10 na bajukuu 12. Sasa ile roho kuluma sana, roho kuluma sana, tension paralysée.
Akapita na poza kwa ajili ya kuuma moyo.
Juu ya kuumwa sana nasikia sina ndugu, maana nisogelea pasipo kaka yangu.
Ndio.
Familia yote ilinitupa, dada ni mlozi. Na mimi najiuliza bulozi ni mtoa wapi?
Sasa matokeo yake mwisho wewe ukapoza.
Paralysée kanipata mwile mawazo ya kuniambia niko mlozi na uanaka na mimi sijui yangu ya kuana.
Ndio.
Nikasikia roho inaendelea tena luma, nikasikia roho inaluma, mdogo wangu iko Canada, akaniambia dada usaladi, nataka kukutuma kwa Papa Yordani Tanzania. Kama uko mlozi utaendelea kuloka kule.
Nimba uri umurozi genda hajya Imana ikugaragaze ko uri umurozi.
Akasema hivi, dada usitoke tena pale, anakuya Burundi.
Ugati ntusubire kuva mu Burundi, weguma mu Burundi, ariko araza mu Burundi.
Na niko paradize tu vile, niko paradize tu vile.
Ugati niko nari meze mfise paralizi.
Sasa jana pale kumaombi, nilitoka kunyumba.
Ugati ku masengesho navuye muhira,
Batoto banileta mpajaja.
abana banje banzanye muri bajaji, ariko nshika mu modoka
Nikafika mpaka kugari, nikiingia mgari, nikaambia watoto mimi naenda, kama niko mlozi nitakuya vile vile naenda.
ngati nimba ndi umurozi ndagiye kandi nzosubira inyuma kwa kundi naje.
Nilifika hapa, nilikia na bebwa nikafika mpaka hapa.
Ariko maze gushika hano baje baneruye banzana gushikaho.
Bon, maombi ya jana nikasikia.
Amasengesho y'ejo yarakoze igikorwa, ubu ndagendagenda.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Amen. Amashyi menshi kuri Yesu.
Tembea mama, tembea.
Genda genda.
Kwa hiyo aliletwa amebebwa.
Bamuzanye bamuteruye.
Ndiyo, mi peke mimi na mtoto wake wa mwanamke tunamubeba, tunamkamata kwa mikono, tunamuleta.
Umukobwa wiwe niwe yamuzana, ariko uno munsi ariko aragendagenda.
Yeye yuko anatembea.
Kwa hiyo mlikuja na mtoto wake mkiwa mmembeba.
Mwazananye n'umukobwa wiwe.
Anatuleta kubisi, ndiyo.
Mtoto anarudia na mimi namtia dada yangu kubisi, mimi nakuya naye hapa.
Kwa hiyo mmemleta dada yako,
Ndio.
Wamuzanye mushikawe
mdogo wako akiwa amepooza, na yeye anasema kwa sababu roho yake iliingia
Ndio. Ndio.
kuko umutima.
kuuma sana kwa sababu ya mateso ya ndugu
Yes.
Ndio.
zenu wengi waliokufa.
Okay.
Amen.
Sasa na yeye akapooza.
Ndio yule papa.
Na wakasema ni mchawi.
Ni mchawi. Kutuharibia reputation, kila mtu anajua kama mimi na dada yangu tunaroga.
Sasa na akawaambia majirani, kama mchawi unaenda ule mkutano wa Sumbe, nitarudi nikiwa hivi.
Yes.
Tuambie sisi tunaenda.
Sawa.
Kama aliroga atarudia vile vile tunaenda.
Ndio. Hatapona.
Hata pona.
Hatapona.
Lakini kama aturogaki
Lakini kama nimba atari umurozi
Sawa.
tutarudia na iko natembea na miguu.
turaza kugaruka agenda genda.
Hebu mpe Yesu makofi kabisa.
Amashyi menshi kuri Yesu.
Mwambie mwenzako shetani ni mwongo.
Gira mugenzi wa Satani ni mubi.
Kwa hiyo leo mama anatembea.
By'ukuri ubu rero aragendagenda.
Anamaliza mwaka na anatoka hata nje. Mwaka na miezi 2 anatoka hata nje.
Amaze umwaka n'amezi 2 ngo adasohoka hanze.
Mwaka na miezi 2 mama.
Umwaka n'amezi 2 adasohoka hanze.
Mwaka na miezi 2.
Umwaka n'amezi 2 adasohoka hanze.
Batoto wananinyangula, wananitoa, wananirusha ndani.
Yes.
Nikikosa kunipa mai ya kunywa na bakia pale.
Unapakia tu hapo.
Uguma ngaho.
Lakini jana nilifika ninyangula mai ya mbekete nikiingia kurudisha watoto walistuka.
My God.
Ubu rero
Mama
Uliporudi ukiwa mzima, Mungu amekuponya, wakakuona wakashangaa.
umaze gusubira inyuma Imana imagukijije, bakubone baratangara.
balikuwa na nibakuta biko nakula baliacha kula wakanilukia bote.
Bariko barafungura biranga ko babandanye.
Mpe Yesu makofi kwa kilo.
Amashyi menshi kuri Yesu.
Hebu tembea mamangu kuja.
Reka ugendagende.
My God.
Imana ishimwe.
Sasa umejua wewe sio mchawi ulivyokuwa unaambiwa.
Wamaze kubona wowe kutaroga, garagaje wowe kutari umusore murozi.
Yesu anaonyesha kama si mchawi.
Ninyi sio wachawi.
Mwebwe ni muri abarozi,
Na ile mauti iliyokuwa inawatesa kwenye familia zenu
kandi urwo rupfu rwari kuri mwebwe kuva uno munsi ruraheze, ntiruzosubira kubica.
haitawaua tena. Mungu awabariki sana.
Imana ibahezagire cyane.
Haleluya.
Amen.
Mimi nataka kushuhudia matendo makubwa ya Mungu yenye ananifanyia.
Nagombye gushima Imana ku bikorwa byinshi yankoreye.
Jina yangu Ivone Basubi, mimi natoka Kongo.
Nitwa Yvonne Basubi, mva muri Kongo.
Niko na mloko yangu kule Marekani.
Mfise murumunanje ari muri Amerika.
Wakati napigwa muda wa mwaka 2 ukiana, mnaona mimi nasimama naye hapa.
Igihe maze imyaka 2 kuri uyu musore mubona duhagararanye,
Alipigwa na magonjwa ya kuanguka, magonjwa ya kifafa.
yakubiswe n'indwara y'intandara,
Nikakosa msaada.
ndabura ubufasha.
Ule mloko yangu akasema, dada we Tanzania.
Arambwira mukuru wanje ngo genda muri Tanzania.
Nikasema Anastasia, nitatosha makuta wapi?
Ndabwira Anastasia nzokura amafaranga hehe?
Niko mjane.
Jewe ndi umupfakazi.
Basi tukabakia.
Tugumaho.
Hizi siku akaniambia, dada ujikaze, ule mtumishi wa Mungu atafika Burundi.
Muri ino minsi arambwira ati genda ugire ibishoboka azoshika mu Burundi.
Napokea uponyaji kupitia huyu mtoto wangu mwenye niko naye hapa tangu siku mkutano ilianza.
Kuva umunsi igikorane gitangura umwana wanje yaciye akira.
Ndio.
Wakati ulianza omba ukagusa kwa habari ya kifafa na sida, na ile wakati mtoto yangu akapokea uponyaji.
Ndio.
Ubwo nyene acumva ijwi umwana wanje yaciye akira. Amen.
Mimi nashukuru Mungu kwa ile.
Shima Imana kubw'ibyo.
Imemtesa kwa muda gani mama?
Byamaze igihe kingana gute?
Na anatesekana muda wa mwaka 3.
Mwaka 3 sasa.
Na wakati nilitoka Kongo, mbele nitoke Kongo, alianguka.
Imyaka 3.
Tulipokuwa tunaomba Mungu akamgusa na sasa yuko huru.
Juzi ndio Amena, iko mzima na yeye mimi niko naye hapa.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Ngo gushika ubu arakomeye. Amashyi menshi ku bwa Yesu.
Kuja Mungu akubariki kijana, mateso yasiwepo tena kwenye maisha yako.
Imana iguhezagire kuva kuno mwanya icyago cyawe kiraheze mu izina rya Yesu.
Na ninakubariki katika jina la Yesu Kristo.
Kandi Imana iguhezagire mu izina rya Yesu Kristo.
Amen.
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 Mungu akubariki sana.
Imana iguhezagire cyane.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Alex Kaluta Lambert.
Yes.
Mimi ni Mkongo lakini naishi Afrika Kusini kwa muda wa miaka 14 sasa.
Yes, nitwa Alex Lambert, mba muri Congo ariko mba muri South Africa.
Na mimi si mshiriki sana wa mambo ya kiroho
Jewe vy'ukuri si umuntu ari mu vy'imwemu cyane,
na nime maisha ya dhambi.
kandi nabayeho ubuzima bw'ivyaha.
Na nikisema dhambi jamani, namaanisha dhambi.
Mvuga ati mvuze ibyaha mba mvuze ibyaha.
Mimi sikuwa mtu ambaye nilikuwa najali mke wa mtu
Jewe si umuntu nabona umugore w'umuntu
wala demu wa mtu
canke ngo Umukobwa uwo ari we wese w'umuntu.
Nilikuwa ni mtu niliyependa anasa na nilikunywa pombe kupindukia.
Nukuri narakunze ibinezaneza kandi nanywa inzoga cyane.
Lakini pia nimezaliwa kwa familia ambayo mama yangu alikuwa mwinjilisti.
Ariko navuka mu muryango mama yavuga ubutumwa.
Ingawa sasa hivi ni marehemu.
Ariko kuri ubu Imana yaramwakiriye.
Na pia ndugu zangu wote ambao tumechangia wazazi wote wanamwamini Mungu.
Kandi na bene data bose tuvukana bose nabakizwa.
Na miongoni mwao ni dada yangu Elizabeth Bia S. Lambert
Kandi mfise mushikanje yitwa Elizabeth Lambert,
ambaye anaishi huko Lexington, Kentucky, Marekani.
wewe ari muri Kentucky, mu gihugu cyitwa Kentucky muri Amerika.
Huyo ndo aliyenitajia habari za mtumishi wa Mungu Elibariki.
Ni nawe yambwiye inkuru z'umukozi w'Imana Elibariki Sumbe.
Alinisisitiza sana kwamba kaka yangu, maisha yako naishi katika kifungo cha ibilisi, mtafute mtumishi wa Mungu.
Yashishikaye kumbwira ambwira yuko ko naboshwe kandi bikwiye ko nkurikirana umukozi w'Imana.
Sikumsikiliza.
Sinigeze ndamwumviriza,
Lakini niliendelea kuenjoy maisha ambayo nilikuwa naishi. Nilikuwa na kazi nzuri, niliishi vizuri.
ariko shishikara kubandanya ninezereza kuko nari mfise akazi keza, ubuzima bwiza.
Na hatimaye nikarudi Burundi hapa, nikaja kuoa mwanamke hapa na nikaondoka naye.
Kandi mva iyo nari ndiza mu Burundi ndarongora umugore ndasubira iyo muri Afrika y'Epfo.
Lakini kwa sababu na mimi na mke wangu si wote hatukuishi maisha yanayompendeza Mungu,
Ariko twese n'umugore wanje kuko tutigeze tubaho ubuzima bwiza,
tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka jana
itariki 8 z'ukwicenda mu mwaka uheze
tulipata ajali kubwa sana ya gari ambayo mimi mwenyewe ndo nilikuwa naendesha.
twagize isanganya kandi ari je nagendesha imodoka.
Mke wangu na watoto wawili walikuwa papo hapo.
Aba umugore wanje n'abana banje babiri bose bapfira rimwe.
Mimi mwenyewe nilipata ajali katika maana ya kwamba collarbone ya kwangu ili dislocate.
Nisanze amagufa yanje yo ngaha mu gikiriza yamvunitse,
Sikuwa na uwezo wa kusimama masaa 3.
sirashobora guhagarara amasaha 3,
Lakini leo nimesimama hapa nafikiria tokea asubuhi.
ariko kuva mu gitondo nahagaze hajya kuva mu gitondo.
Sasa kufikia jana wakati nimekuja kwa mara ya kwanza,
Igihe nza ejo ubwa mbere
sikutaka hata kutoka kule.
sinashatse kuva hariya,
Lakini mtumishi wa Mungu alivyoita,
ariko umukozi w'Imana amaze guhamagara
nilisikia roho fulani anaisukuma tu, ananiambia nenda usipuuzie.
numvise impwemu runaka insunitse genda.
Nilivyofika hapa nilihisi nguvu ya ajabu.
Maze gushika hano numva inkomezi nyinshi cyane.
Wakati mtumishi wa Mungu alikuwa hapa kwenye altari anaomba, nilihisi kufunguliwa.
Igihe umukozi w'Imana ari ngaha ku gicaniro asenga, numvise kubohoka, numvise ubuzima bwanjye buhindutse.
Nilihisi maisha yangu yamebadilika. Jamani, hii ni kweli.
Bene data ukuri kuri, numvise gukira.
Nilihisi kuponywa. Mifupa yote ambayo ilikuwa imedislocate, sasa nina uwezo hata wa kunyanyua chuma tena.
Ni ukuvuga ngo gati ubu ndashobora gushyira hejuru ukuboko kwanje kuva ku munsi w'ejo.
Hiyo ni kutokana na jana tu. Na nilisikia nguvu ya Roho Takatifu
Numvise inkomezi z'amamu yera,
kiasi kwamba nilivyofika kwenye hoteli yangu jana, nilichokifanya ni kukoga,
numvise nsubiye muri hoteli yanjye ejo. Icyo nakoze none naroze, narariye, candicara mu nzu iwanje,
nilikula, nikakaa chumbani kwangu kitandani, nikachukua simu yangu, nilifuta namba zote za mademu niliyokuwa nao
fata telefone yanjye ndafuta.
wote.
Ho, haleluya,
Yesu makofi kabisa.
Mungu apewe sifa.
haleluya!
Kwa maana hiyo umeokoka.
Ku by'ukuri wakijijwe, ameokoka, ngo yakijijwe
Nimeokoka mtumishi wa Mungu. Ninakiri nimeokoka na ninamwomba Mungu aendelee kunisaidia ili kwamba niendelee kutembea katika njia ya Bwana.
arabivuze, kandi Imana ishishikare kubana nanje kugira ngo mbe mu gakiza kayo.
Na vijana wote wanaonisikia jamani, dhambi haikupeleki popote.
Bati icyaha nawe kizokujyana, kandi umunezero wawe nta cyiza uzoronka.
Hakuna anasa nitakayoifanya kushinda niliyoifanya. Mfuateni Yesu ndio kuna uzima tu.
Kurikira Yesu aho uri hose,
Mungu akubariki sana. Mungu akakutendee mema.
Imana igukorera ibyiza.
Amen.
Amen,
Amen. Amen.
amen.
Kwa majina naitwa Tula Musa Ngwembe, nimetokea mkoa wa Iringa Mafinga.
Ndio. Ndio.
Nimesumbuliwa na kifafa toka 2012 nikiwa
Kifafa tangu 2012.
ndio ilikuwa likizo ya mwezi wa 4 usiku saa 6 ndio kifafa kiliponianza.
Oh. Ndio.
Babangu na mamangu amenihangaikia sana. Nimeenda mpaka Manyara huko kuna hospitali kunipima na wakagundua kwamba mimi nina tatizo la kifafa, chembe ndogo sana, nayo haionekani vizuri kwenye kompyuta.
Sawa.
Basi tuliporudi Arusha wakanipatia dawa, wakanianzisha dawa inaitwa Phenobarbital.
Sawa.
Nikatumia mpaka nilipofika form 4.
Lakini bado ikawa bado inaendelea kunisumbua.
Kawa bado ni shida, kifafa kinaendelea.
Ni shida inaendelea kunisumbua. Ndipo babangu mdogo yupo Dar es Salaam.
Sawa.
Anaitwa Paulo Ngwemi. Akanionana na daktari mkubwa wa magonjwa makubwa, ndipo nikapata dawa zingine zinaitwa carbamazepine.
Sawa.
Ambazo hizo niliambiwa nizitumie kwa mwaka mmoja na tatizo linaweza likawa limepungua.
Kwa hiyo kaendelea kutumia dawa, sawa sawa na ushauri wa daktari.
Nikaendelea kuzitumia. Ndio.
Ndio.
Huku wazazi wangu wakiendelea kuhangaika na maombi.
Sawa.
Nilipofika baada ya miaka 2016, lile tatizo lilizidi.
Sawa.
Nikipuuza kunywa dawa leo, kesho sifiki.
Likaongezeka tatizo.
Likaongezeka. Baadaye likawa kama kwangu ni changamoto, hata kuendelea na shule nilishindwa.
Oh.
Kwa hiyo likawa ni tatizo ambalo linanisumbua kwa muda mrefu sana. Ndipo ilikuwa mwezi wa 8.
Sawa.
Mamangu mdogo yule pale.
Mama mdogo yule pale yuko wapi?
Yule pale yule.
Mama mdogo yule pale.
Mamangu mdogo yule.
Huyo hapa. Asante sana mama.
Na mamangu mdogo mwingine na mamangu pamoja na babangu.
Ndio. Sawa.
Walikuwa wanakusikiliza kwenye TV. Ukasema tarehe 6 utakuwepo Mbeya. Ndipo
Wakawa nasikia kwenye tangazo kwamba takuwepo Mbeya.
Ndio.
Sawa.
Ndipo wazazi babangu akaniambia, mwanangu lazima uende Mbeya.
Sasa hiyo mkiwa nyumbani Mafinga.
Nikiwa nyumbani Mafinga.
Sawa.
Nikamwambia sawa. Zote hizi alama hizi nilizonazo mkono sababu ya kifafa.
Kwa sababu unapoanguka kifafa unajikuta labda umeangukia pabaya.
Pabaya.
Ndio maana una alama alama hizi.
Ndio maana na alama hizi, alama zote sio kwamba eti niliumia, hapana. Ni kudondoka kwa kifafa. Kwa kinanidondosha.
Twende. Twende.
Na alama nyingine hapa mgongoni naye nilidondokea kwenye sufuria ya ugali ya moto. Niliungua hapa mkononi hapa begani. Kwa hiyo kimeendelea kunisumbua. Niliporudisha fahamu, kakaangu saizi mwanasheria yupo Simiyu.
Sawa.
Kaambia mdogo wangu, naye alikuwepo. Mdogo wangu itabidi uende kaonane na Sumbe. Mimi nikakaa kimya. Yaani hilo neno likawa kama nalipuuza. Mimi siwezi kwenda kukutana naye. Hofu ikaendelea, nikilala usiku naota kufa. Yaani zile roho za mauti zinanifuata. Au naona wale watu waliokufaga kwamba kuna fulani alikufaga kwa kifafa, sijui fulani alikufaga.
Kwa hiyo unakumbushwa hizo tu.
Zile roho zile tu ndo nilizokuwa nikizikumbuka.
Sasa mwisho umekuwaje ukafika hapa? Maana ulikuwa hutaki.
Ndo dada yangu yupo pale, ananiambia mdogo wangu leo ni tarehe 3.
Aha.
Tarehe 6 inabidi tuwepo kwa Sumbe. Nikamwambia sawa.
Mje kwenye mkutano.
Tuje kwenye mkutano.
Sawa.
Mimi na wewe tutaenda.
Sawa.
Nikamwambia sawa. Kweli mimi kwa muda huo nilikuwa na shilingi 10,000 tu.
Oh.
Lakini babangu alinilipia nauli ya kuja na kurudi, alinipatia 30,000.
Sawa.
Kanambia mwanangu, nakuombea nenda na hii ndio sadaka yangu. Ilipofika tarehe 6 sasa yenyewe ambayo ndio inabidi tunaondoka. Tarehe 6 tukapanda gari mpaka hapa, lakini bado moyo wangu nasema nitapona kweli, sina uhakika.
Mkaja.
Ninapotoka nyumbani nikakata dawa 3 za kunywa Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ambayo ndio leo ndio siku ya mwisho wa mkutano.
Twende.
Nikaja. Kafika hapa, kufika hapa nilikuwa nimekaa hapa mbele alipokaa mama mdogo hapa.
Hapo mbele mbele hapo. Sawa.
Ulipoanza maombi ukasema hivi, mwenye tatizo la kifafa, magonjwa, yani ukataja kifafa mara mbili. Ukataja kifafa, ukataja ugonjwa mwingine ukaja kifafa. Nikadondoka chini nikawa sijitambui. Lakini nilikuwa naumwa kukatia hapa kuja huku.
Kukatia kiuno kwenda chini, kwenda juu.
Kukatia hapa kupanda hivi juu. Hapa.
Kiuno kuja kifua, shingo huko juu.
Palikuwa pananisumbua sana.
Ndio.
Na hata nikiwa nataka kudondoka nakosa pumzi, alafu nakuwa na hofu na nina nguvu, alafu ni mzito sana, ndipo nadondoka.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Kuna mtu ana mateso ya kifafa. Mtoto wake anaangukaga kifafa. Kila wakati mtoto wake anaanguka kifafa, anapoteza ufahamu. Nasema na roho ya kifafa, roho ya kifafa, huna mamlaka kutoka sasa. Achilia hilo anga la mtu huyu, achilia hiyo njia ya mtu huyu. In the mighty name of Jesus Christ. Roho ya kifafa, roho ya kifafa.
Ushuhuda unaendelea.
Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu toka nilipofika mpaka dakika inavyoongea sijaipata hofu, sijanywa dawa mpaka saa hizi, dawa zipo kwenye mkoba kwa dada na sijadondoka mpaka saa hizi.
Na kifafa hujaanguka. Mpa Yesu makofi ya kilo.
Ambayo ni jambo lilikuwa haliwezekani kabisa. Yaani isipite siku sijanywa dawa. Hicho kitu kinanitokea. Lakini nashangaa toka nilipokuja Ijumaa mpaka leo Jumapili sijakutwa na tatizo lolote.
Mpaka dakika hii.
Mungu amekuponya na kifafa
Amina. Namshukuru Mungu.
tangu 2000 na
2012 mwezi wa 4.
oh. Na hizi ndio alama ambazo ulikuwa unaanguka.
Hizi alama hizi zote hizi zote hizi alama hizi zote, na alama nyingine hii hapa dada hii.
Fanya hivi mami. Sogea na mimi nione mhubiri.
Hii alama nayo niliungua hii.
Hii uliungua nini?
Niliungua kifafa nacho.
Uliungua nini?
Niliungua na maji ya uji hii.
Ukaangukia kifafa ikakuta ukaangukia kwenye maji ya uji.
Kikanidondokea kwenye maji ya uji na kwenye kigai kavunjika.
Shetani anataka kukuharibia kasura, naona kasura kazuri.
Alama hizi zote hizi alama hizi zote ni za kifafa hizi.
Hebu
Hizi zote.
angalia huko watu, lengo watu waone. Unajua Sumbe akiona hapa watu wengine.
Hizi alama hizi zote kwa ajili ya kifafa.
Hii hapa angalia.
Hii nyingine hii bado mbichi kabisa. Hiki yote ni kwa sababu ya kifafa.
Yesu amekufanyia haya.
Amina.
Utarudi nyumbani na furaha na wazazi nafikiri wanakuwa eh?
Hata saa hizi, yani toka hiyo juzi ambayo sijanywa dawa jana, leo ni kweli nina furaha sana sana. Na nikasema siwezi kuondoka bila kukutana na wewe wala nikushike mkono. Na nitatoa sadaka yangu leo.
Lakini umekutana na Yesu.
Nimekutana na Yesu na wewe pia.
Hey.
Kwa sababu bila wewe nisingekutana na huyu Yesu.
Na mimi pia.
Bila wewe nisingepona mimi leo.
Unaona mateso haya tangu 2012 ukafanikiwe na ukawe faraja kwa wazazi wako.
Asante, asante na Mungu akubariki. Amina.
Mungu akubariki sana. Barikiwe sana. Nenda, nenda. Amina mama. Amina.
Jina langu naitwa Zawadi Kazi, natoka ARDC.
DRC.
Ndio.
DRC ni kubwa, eneo gani?
Natokea sehemu ya boda pale Kasindi, Makemeno ya Beni.
Oh. Okay, karibu ushuhuda wako.
Okay, ushuhuda wangu wa kwanza ina ushuhuda mbili.
Ndio.
Alafu ushuhuda wa kwanza nimekuja kumshukuru Mungu. Nilifika Arusha mwaka uliopita.
Ndio.
Ilikuwa tarehe ya kwanza. Nilikuja na tulikuwa tumepoteza pesa nyingi kwa kazi. Make nilikuja na kulia sana. Wakati nilifika kwa madhabahu, mtumishi wa Mungu tulihudumiwa vizuri.
Ndio.
Nikarudi baada ya wiki mbili, nikarudi tena Kongo.
Ndio.
Nilipoenda nja kazi, Mungu alinitumia wateja, Mungu alinitumia wale ambao wa kunisapoti kibiashara. Hata wananitumia gari kama nafanya biashara ya cement. Walikuwa wananitumia hata gari 20.
Kwa hiyo unauza simenti, una hardware.
Ndio. Nimepata mtu wa kunisukumia, alafu nauzisha, alafu namtumia pesa baadaye.
Sawa sawa.
Alafu kazi iliendea vile, tukalipa madeni. Mungu ametubariki, tumelipa madeni. Tumenunua pia mashamba makubwa makubwa mawili, tumepanda kokoa na tumenunua pia gari nzuri.
Hongera wewe na mume wako.
Asante. Ndio.
Mpe Yesu makofi kwa ajili yao. Lakini ulipokuwa unakuja, ulikuja ukiwa na kilio kwa kuwa biashara iliharibika kila kitu.
Hai. Ayote ilikuwa imeharibika, tulianza kwa zero, ndio tulianza kwa zero tena.
Ndio kaja vuka Yordani kwa ajili ya
Ya kusema Mungu atubariki, ndio sasa wakati tutoka vuka Yordani ndio nikaanza kazi, alafu ndio Mungu akabariki sana.
sawa. Akabariki.
Na wakati tumetolea sadaka majengo, sasa amebariki tena sana.
Wow. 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 Ndio.
Ushuhuda wa pili, na mshukuru Mungu kwa amenifungua salama.
Ndio.
Haikukuwa rahisi kunifungua salama. Alafu mtoto alikuwa amefanya miezi 4, kwa ile miezi 4 alipatwa magonjwa ya kifafa. Tulienda hospitalini wakasema magonjwa ya kifafa imeanza. Nikasema hii ni mambo ya shetani, mimi naenda vuka Yordani. Wakati tulifika Arusha hii wiki ilipita, mtumishi alipogusa mtoto, mtoto akanyamaza, maana kwa madhabahu alikuwa analia sana.
Oh.
Wakati ulimgusa mara moja mtoto akanyamaza hapo hapo, na hapa sijampa dawa, wiki imeisha, hajakuwa tena vibaya, amekuwa vizuri.
Amekuwa vizuri mpaka na sasa hivi.
Amekuwa vizuri kabisa. Na mpaka sasa hivi.
Mtoto mwenyewe ni huyu ama mwingine?
Ndio huyu.
Ndio ulikaleta kakiwa kadogo.
Ndio nimekuja na yeye hii wiki, tumetoka Arusha alafu tumekuja hapa.
Ulikuwa Arusha.
Ndio tumetoka Arusha ambao tumekia Mbeya tena.
Hebu pe Yesu makofi kama namuelewa.
Amen.
Kwa hiyo umeunganisha, umetoka Kongo ukaja Arusha kwenye ibada Jumapili iliombea watu.
Ndio alafu tena huko.
Kwa hiyo mtoto alikuwa ana shida ya kifafa.
Ndio. Ndio. Alikuwa na shida ya kifafa.
Oh. Kwa hiyo kalikuwa kanasumbua.
Alikuwa anasumbua pale kwa madhabahu wakati umekuwa unaombea watu, na yeye alikuwa amesumbua sana. Wakati ulipomgusa mara moja hapo hapo akanyamaza. Lakini nyumbani hiyo magonjwa wakati inamubana analia sana kwenye usingizi, anakuwa kama wamemwangusha. Alafu wakati tumemwombea, nimeshitisha dawa, sijampea na hajafunani tena chochote kabisa, iko vizuri.
Maana alikuwa akiamka kwenye usingizi analia sana, anaanza piga piga miko, anaanza tetemeka, alafu hiyo shida imeisha, hatetemeki tena, halii tena kwenye usingizi, iko vizuri.
Hebu nisaidie kumpa Yesu makofi ya kutosha. Kwa hiyo kutoka huko umeunganisha kuja Mbeya.
Ndiyo.
Jamani, watu wana moyo. Mpe Yesu makofi.
Amen.
Oh, Mungu akubariki mama.
Amen.
Mungu akubariki sana. Mungu akubariki pamoja na mume wako na uzao wako. Mungu awatunze sana. Amen. Angalia mtoto mwenyewe ni mdogo. Watu wametoka Kongo, wameruhusiwa na mume wake, anakuja vuka Jordan. Kutoka Kongo mpaka Arusha unafikiri ni mchezo. Gharama si ni kubwa. Lakini Mungu ametenda.
Kwa majina naitwa Rehema Mwalongo, ninatokea Isanga soko dogo.
Asante. Karibu shuhuda wako mama.
Mimi nimekuja hapa jana,
Ndio.
tumeombewa. Nilikuwa naumwa hapa mgongoni na mguu wa ajali ulikuwa umekufa ganzi kabisa.
Oh.
Lakini alivyoomba mtumishi jana, ameomba, nikakuta sijui ilikuwa msumari, sijui ilikuwa ni nini, nikaa hapa.
Kwenye mgongo, kwenye kiuno hapo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kitu kilikuwa imekaa hapa, nikasema kama kitu kimekaa kama msumari.
Ndio.
Ndio ilikuwa wewe mmoja wapo.
Ni moja wapo mimi. Mguu unakuwa kama kitu kinatembea tembea kama siafu hivi. Basi mimi nikamuomba Mungu, nikasema kwa viwanja hivi Mungu nahitaji uponyaji.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Mtu mmoja namuona aliyefungwa, amefungwa kiuno chake, alafu kwenye kiuno chake amepishanishwa pingili. Ninaona jini limekaa kwenye mifupa, limekaa, nasema mpaka paralyze. Bwana kwa rehema zake ananiambia namfungua mtu huyu pingili zake za mgongo. Wewe uliye na mateso ya pingili za mgongo, mgongo wako unafunguliwa kutoka sasa, na yule nyoka anaondoka, na yule nyoka, ile roho inaondoka. In the mighty name of Jesus.
Ushuhuda unaendelea.
Baada ya maombi nini katokea mama?
Nikakuta chenye kilikaa hapa kimeachia.
Kikaachia.
Kikaachia.
Oh.
Kwa kweli nikaondoka hapa, nimeenda nyumbani, huwa silali usingizi hata kidogo.
Oh.
Lakini jana nimelala usingizi, nimekuja kushtuka saa 12.
kama mtoto mdogo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Namuinua Mungu kwa jina lake.
Oh. Mungu akubariki sana mama.
Amen.
Kwa hiyo ndio maana namshukuru Mungu kwa kuwa amekuponya.
Ameniponya.
Asante sana kwa kukuponya, na hali hiyo isirudi tena, na ukafanye kazi zingine vizuri. Amina, asante.
Nataka nikwambie kila aminie uliokuja hapa, sio kumwamini Sumbe, kila aminie Kristo alikufa akafufuka, hutatayarika na tatizo lililonalo litaondoka. Na kwenda kuomba. Yesu, shusha mkono wako, wafungue watu wako. Uvimbe ni kitu gani mbele yako? Kama kaburi halijakuzuia, uvimbe ni kitu gani Bwana? Kansa ni kitu gani Baba? Presha ni kitu gani? Kisukari ni kitu gani? Wafungua watu wako, mateso yaondoke kwenye viungo vyao, kwenye miili yao. Kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru uvimbe. Ewe uvimbe, kama una vimbe shika kwenye tumbo lako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kama ni pressure, shika kifua chako. Kama ni shida ya shingo, shika shingo yako. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaamuru uvimbe, uvimbe wa kipepo, uvimbe wa majini, uvimbe ulionenewa mauti, kansa, kansa ya koo, kansa ya titi, kansa ya kizazi, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ng'oka, achilia kansa, tawanyika, vunjika, achilia kansa, uvimbe yayuka. In the mighty name of Jesus, I command you, evil spirit, come out, come out. Ninaona mtu mwenye fungus sehemu za siri inakutesa.
Roho ya fungus wamekunenea aibu. Out! Out! Vunjika! Roho ya mateso, roho ya kufiwa na watoto tumboni, roho ya kuharibu mimba, wameachilia fibroid in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Everywhere you are, I command evil spirit, come out, come out, come out, come out. Ninaona roho ya misiba nyumbani kwenu, kila wakati mnazika, na inatokea tu ghafla. Kuna mtu amekuja ana huzuni, maana alisemaga, kwa nini nisife mimi? Kwani fulani afe? Kwani baba aondoke? Kwani huyo aliyekuwa ananitunza aondoke? Si bora mimi ningekufa. Kutoka hapo roho ya mauti naona imekuja kwenye anga lako. Ninaomba roho ya mauti, roho ya mauti, come out. Kuna watu ambao wamekaa kwenye ndoa zaidi ya miaka 3 4 hawajapata uzao. Njoo, njoo simama hapa. Na kuna wale wadada ambao wanatamani kuolewa, wachumba wanakuja, saa ingine wanaondoka, na wamejifili vibaya, wamejiona kama si kitu, wameanza kujidharau. Wewe ambaye umejua umri wako umefika wa kuolewa na hujaolewa, utasimama upande wangu hapa wa kulia. Shika tumbo lako wewe ambao wewe na familia yako unahitaji, na umeoa au umeolewa, unahitaji uzao. Wewe ambao hujaolewa, shika moyo wako. Mungu ndio anaangalia moyo. Baba Mungu mtakatifu, ulipomuumba mwanadamu wa kwanza duniani, cha kwanza ulimpatanisha na mwenzi wake. Ukasema mtu atamwacha baba yake na mama yake, nao wataambatana wawili na wataunganishwa, watakuwa si wawili, watakuwa mwili moja. Angalia, hawa wanahitaji wenzi wao, kwa sababu wakati wao umefika wa kuolewa, na adui amekuwa akiwazuia. Mungu wa Ibrahimu, adui asipate nafasi kutoka sasa, wawekea alama kutoka leo, wakaolewe, waletee wapenzi wao wa ubavu wao kama ulivyowapangia tangu hawajazaliwa katika matumbo ya wazazi wao. Maana walisema kwa Yeremia, nalikujua tangu hujatoka katika tumbo la mama yako. Tazama, hawa umewapa msaidizi, ukawapa mume mwema, ukampa mke mwema. Lakini angalia Bwana, mpaka sasa wanatamani waanze kuona matunda ya uzao, hawajayaona. Ninaomba Mungu wa Ibrahimu wakaone matunda ya uzao wao kwa ajili ya heshima ya utukufu wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila kizuizi kiondoke ndani yao, kiondoke juu yao, kiondoke ndani yao, kiondoke juu yao. Neema ya Mungu iko juu yako, kapokea uzao wako katika jina la Yesu. Jesus name. Karaba shinda rabalota bashika kanda rababushi kanda rababa. Come out. Achilia kizazi chake. Shika tumbo lako. Wamefunga tumbo lako la uzao. Jesus name. You demon, come out. Wewe nani amefunga tumbo lake? Unataka nini? Nani anajua Kikongo hapa? Mume wake yuko wapi? Kuja mume, njoo tuambie anasemaje haya maroho.
Anasema tuko wengi, hamtatufanya kitu lolote.
Wao ni akina nani?
Wanachangana familia nyote yote.
Oho. Kwa hiyo familia yote zile roho zimekuja hapo.
Ndio.
Oh. Lengo lao wanataka nini?
Boluki nini? Soki nyongo pesa litofuta.
Atika mo.
Na?
Asema hawezi akazaa.
Bakoevolue te. Bakoevolue te.
Hawezi kuzaa.
Bakoevolue te.
Sasa hawezi akafunguliwa.
Bakoevolue te.
Nisikilize. Unajua aliyoniambia ni Mungu wale ambao hawajapata uzao. Ndio maana unaona na wao wana react ili isitokee. Sikiliza, kama hujazaa unakwenda kuzaa.
Kwa sababu hawashindani na mwanadamu. Ile nguvu inashindana na nani? Na Mungu aliye hai. Afunguliwe. Haijalishi majini yako mangapi, haijalishi yamefungwa kiasi gani, liko jina lipitalo majina yote, nalo ni jina la nani? Sema moja, sema mbili, sema tatu na mwisho. Go! You are free in the mighty name of Jesus. Mnaishi wapi?
Tunaishi Goma, DRC.
Goma. Baada ya miezi mitatu, ukienda mwezi moja na nusu, mke wako atakuwa ameconceive.
Asante Bwana. Asante Bwana.
Na
Asante Yesu Kristo.
baada ya kuconceive, kaa naye miezi mitatu.
Asante Bwana.
Ikifika miezi mitatu, utakula gharama kuja vuka Yordani kwa ajili ya kuja kumwombea ulinzi.
Ndio. Ninakuja muda wote. Asante Bwana.
Na wale wote ambao wataconceive, ambao walikaa muda mrefu alafu wakapata mimba, ngojea miezi mitatu. Miezi mitatu ikiisha, basi kama unaweza kuja vuka Yordani kwa ajili ya kumwomba Mungu nini?
Ulinzi.
Ulinzi. Ukishindwa, na kama kanisa lako wanaelewa mambo haya ya kiroho, basi mtumishi wa Mungu anaweza akawaombea kwa rehema za Mungu kwamba Baba, ulifanya muujiza huko watoto wako, na mimi ndio nawalea mahali hapa, usiwaache, naomba ulinzi juu yao. Mungu anasikia na mtakuwa salama. Umeelewa? Beba mke wako bwana.
Baba, nikupe nini?
Barikiwe mami.
Asante baba.
Naitwa nani?
Cecilia.
Cecilia. Mtokea wapi?
Mbia.
Mbeya. Kwa nini mnamshika binti mzuri? Sinaongea na wewe. Kwa nini mnamshika?
Mambo ya silini bwana, tulia, kausha mwanangu, kausha, baadaye kitakuumiza, kausha huko.
Nikaushe.
Kausha mwanangu, yani chill, sio unajua hiyo mtoto wa Arusha hapo na chill, wenzao wana chill, wao wanaleta mambo ya Kiswahili. Nini jamaa, kausha, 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 mambo kausha.
Unasema unajua Kiswahili, sikiliza cha mapepo.
Chill huko.
Sio vita, mwachie tu. Mwachie tuone action zake. Hizo sasa. Hapo.
Mambo ya silini, usipende sana kuchunguza maisha ya watu.
Mambo ya siri brother.
Oh, ya.
No. Sasa mambo gani hayo mpaka mmemshika mtoto wa watu namna hii bwana?
Huyu ni mali yetu.
Wow. Kumbe ni mali yenu.
Ni mke wa mtu tayari huyu.
Wewe ni nani sasa?
Mimi shemeji. Kama shema tu unajua tuna mambo mengi ni.
Kama ana mume, shemu unatoka wapi?
Yule udogo alimuua mume wake na watoto.
Mimi niko huku, wewe eleza huko, mimi niko huku.
Yaani alimuua mume wake na watoto.
Umesikia hiyo? Watumishi mnasikia hiyo? Nilisema kuna watu wanatoka nje ya nini? Wamesababisha nini? Mauti kwa ume. Eh? Na vitu hivi ni vya kiroho, ni mbaya sana. Sasa wewe ndio umemshika.
Yaani hapa tupo kwa ajili ya kisasi.
Afunguliwe. Umekaa wapi?
Hapa.
Kwenye moyo. Sasa tunahesabu mpaka tatu. Ni kwa mamlaka ya nani? Siku ya tatu Yesu alifanyaje?
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Hii ni vita, hii ni vita. Yaani huyu naye aolewi. Tukitamka naye tunamaliza katoto kake. Tukitoka tunamaliza bwanake. Hamna ndoa, yani ni kisasi kwa kisasi, anabaki hivyo hivyo single kama tulivyompoteza sisi wa kwetu.
Sasa sikiliza. Hii imekwisha. Sema moja. Sema mbili. Kwa mamlaka ya nani? Sema tatu na mwisho. The mighty name of Jesus. Out! The mighty name of Jesus. 1, 2, 3. The mighty name of Jesus. You are free. Mpe Yesu makofi wewe.